Halo?
Hello.
Nancy, mambo?
Salama za kwako?
Poa tu za asubuhi.
Salama za kwako?
Ni njema. Samani Nancy. Nancy, mbona unanifanyia hivyo?
Nini tena? Mbona nishakwambia usubiri?
Sawa, naelewa Nancy, lakini tambua kwamba nakupenda Nancy. Eh? Miezi mingapi sasa hivi Nancy imeenda? Miezi 4 sasa. Haunipi jibu langu Nancy. Kwani nina kasoro gani mimi ambayo nafanya usinikubalie ombi langu Nancy?
Sawa, wewe vuta tu subira.
Hapana. Hapana Nancy, elewa hisia zangu. Hebu tambua hisia zangu Nancy. Nakupenda Nancy. Eh?
Mimi najua unanipenda.
Nikubalie basi.
Subira yavuta heri.
Sawa, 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 subira yavuta heri natambua. Lakini pia tambua ngoja ngoja umiza matumbo. Nancy, nahitaji niwe wako. Nipe moyo wako mama.
Wewe usijali bwana, endelea kuwa na subira.
Nancy, mbona hivyo?
Vumilia basi kidogo.
Haya sawa. Sawa, acha niendelee kusubiri simu. Sawa. Sawa.
Hey, vipi? Mbona lala? Eh? What's wrong with you? Brother, hujachana nywele, uko ovyo ovyo tu, nguo hujanyosha. Bro, vipi? Mbona unafeli?
Kaka, Nancy.
Nancy, huyu mwanamke anakufanya wimbo wa taifa pamparila nyingi vipi bwana?
Kaka, Nancy. Nampenda sana Nancy. Nancy nampenda kaka.
Kwani anasemaje?
Oh. Kila ukimpigia simu, kila ukikutana naye anakwambia vuta subira. Vuta subira ndo kauli yake. Sasa miezi 4 kaka hii. Hanipi jibu lolote lile.
Unajua wewe nikwambie kitu kimoja, Bryson. Kuna wanawake aina hizi? Aina mbili. Kuna mwanamke ambaye alizaliwa kwa ajili ya kuwaburudisha watu. Yaani leo tu yuko mwanamume huyu, kesho huyu, kesho kutwa huyu. Yaani kazi yake huyu ni kuwafanya wanaume waburudike yeyote anayetaka. Lakini kuna aina ya pili ya mwanamke. Huyu alizaliwa ili purposely kuwa mke wa mtu.
Nancy.
Those we call wife materials. Mwanamke kama huyo unakwenda naye hatua kwa hatua. Hatua. Huwezi kukurupuka tu kama hawa wengine. Wale unakwenda nao taratibu pole pole, mwishowe anakuja mpaka unafikia
Hataki sasa kaka. Yaani nishaongea mpaka sasa hivi yani ananichanganya.
Unakosea kitu kimoja. Nancy anakupenda wewe.
Mimi. Nancy.
Trust me. Wewe Nancy anakupenda. Just trust me, I'm telling you. Nancy ananiulizia habari zako not once.
Mimi.
Again and again, again and again. Ananiulizia habari zako.
Nancy anakuulizia mimi?
Oh yes. Lakini mwanamke kama yule hakurupuki tu. Mwanamke kama yule unakwenda naye pole pole, hatua kwa hatua. Hatua kwa hatua. Hukurupuki tu. Sasa wewe unataka ukurupuke kama wale nilokueleza mwanzo, wale wanawake ambao kazi yao wao kuwaburudisha tu. The kind of unakwenda hatua kwa hatua. Changamka. Leo nataka nikutoe ukanywe supu yako ya kutosha, safi, raha mstarehe.
Unanichanganya brother.
I'm telling you the truth.
Nancy ananipenda mimi Nancy.
I'm telling you. Wewe niamini mimi. Mimi nimekutangulia bwana, nenda kabadilishe tuondoke zetu.
Ila leo amekuja na habari mpya.
Twende ukanywe supu mdogo wangu.
Nancy. Hey.
Twende ukanywe supu bwana.
Nampata Nancy.
Una hela wewe, twende ukanywe supu.
Oh, baby, jamani, umenishtua unajua.
Sasa unashtuka nini?
Mimi sijategemea kama uko hapa jamani. Yaani moyo unaenda mbio. Kwani umefika
Hata sikiliza, tusipoteze muda. Acha kila unachokifanya. Funga mlango, nataka nikutoe out.
Out? Hivi baby, unaonaje kama ni out? Kwani nisingie ndani nipike kila kitu tukae tule hapa kuliko kwenda kuchezea pesa?
Sasa wewe ni out ni in?
Bora iwe ini bwana, pesa kwanza, unachezea pesa.
Sikiliza. Wewe jiandae, wewe nisikilize mimi. Jiandae. Tutoke.
Okay, sawa.
Hey, jiandae. Ah, wewe naye kwa ubaili wewe. Ndio maana mpaka unakuwa na maendeleo.
Yeah, nafikiri bila kuwa baili utaendelea wewe.
Haya, wewe mwanamke.
Okay, si
Nakusubiri hapa.
We Brian. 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 Jamani. Mpaka saizi bado umelala?
Hapana, niliamka. Sema nilienda kuoga, nikatoka hapa. Ah, usingizi umenipitia tena.
Jamani, hilo genge unafungua saa ngapi sasa?
Ah, si naomba nikusubiri lakini.
Biashara ni mapema jamani, mpenzi wangu. Amka mapema saizi watu wanahitaji vitu. Alafu leo nitataka uvae hisi, nimekuletea nguo, nataka uwe smart.
Ah.
Yeah, change muonekano.
Niwe?
Uwe smart.
Za genge mpya huyo. I say. Hey.
Msogea na hizo nywele ni nani? Chana.
Eh.
Natakiwa biashara unafungua mapema, mapema sana. Yaani wale wateja wa mwanzo wale uwapate.
Asante. Sasa ngoja nivae niwahi huko sasa.
Okay, sasa.
Kuna kingine tena?
Yeah, hapa unisikize vizuri sasa. Hii ni kadi yangu ya benki. Namba ya siri nitakutumia kwenye simu yako. Nahitaji ukatoe kiasi chote cha pesa kilichomo humo. Nitakwambia kwenye message.
Sawa.
Nia ubadilishe hiyo biashara uliokuwa nayo ili angalau uwe na biashara kubwa kidogo.
Nancy. Unafahamu unapokuwa unaongea na mimi ongea vitu vya serious. Sio nafanya utani utani. Mimi sipendi utani bana. Ah, sawa.
Bryson, yani nikupe kadi yangu afu siko serious. Kweli? Niko serious. Nataka uchange hiyo biashara unaoifanya. Tafuta biashara nyingine uifanye. Kwa hiyo nataka ukachukue mtaji hapa. Fungua biashara nyingine, sawa?
Kwa nakuwa na biashara kubwa na mimi sasa hivi.
Kubwa, sio ile tena. Wewe ni mpenzi wangu. Nataka uwe na biashara nzuri.
I see. Nakupenda Nancy.
Na ukitoa pesa hakikisha kichwani kwako tayari unajua na biashara gani unataka kuifanya ambayo ni nzuri zaidi, sawa?
Nancy.
Hivyo nimemaliza. Tujiandae tuende.
Nancy. Nancy. Umenisurprise sana.
Sasa nimekumisi jamani, ningefanya nini?
Na mimi nilikumisi pia.
Yule aliyemisi mwenzie huwa anakwenda wa kwanza. Kwa hiyo mimi nimekuja kwako, mimi ndo nimekumisi zaidi.
Hapana. Hata mimi ilikuwa nasubiri kutoka kazini nije kwako.
Nakujua mwanaume wewe usipopenda kushindwa. Ai, tutabishana mpaka kesho hapa.
Yangu.
Ni ya kwako.
Mimi.
Ya kwako.
Nancy. Nimeipenda.
Nashukuru.
Sasa Nancy, subiri nakuja sawa?
Okay, sawa.
Nakuja sasa hivi.
Wow. Amazing.
Nzuri.
Yaani kama nilikupima vile.
Yaani, umependeza kweli.
Geuka na kwa huko nione. Yep. Nilidhani itakuwa fupi jamani. Umependeza sana.
Asante sana.
Ah. What? Brian?
Ndio.
Oh my God. Brian.
Nakupenda sana Nancy.
Ah. Kwa nini umeamua kunisurprise namna hii?
Nancy. Nakupenda.
Jamani. Nakupenda pia. Asante. Penda.
Nakupenda. Kwa hiyo ndio hivyo kaka John, tumeamua tufunge ndoa.
That's very an idea. Hongera. Naona umependeza.
Asante.
Yeah, that's good. Umependeza. Yeah.
Nashukuru.
Umependeza, umependeza. That's good. That's good. Yeah. Oh. Okay.
Lakini pamoja na hilo, mimi na mchumba wangu tumejadili tukaona ni vyema wewe ndio msimamizi.
What?
Yeah.
Ah, no.
Kweli.
Hivi mnajua maana usimamizi nyinyi?
Tunafahamu.
Eh?
Yeah. Labda tueleze labda kama tusizo
Na maana ndio uwe mlezi sasa. Utolee.
Ah. Yeah, mzungumza vizuri. Anyway, hilo naomba nisiwajibu moja kwa moja kwa sababu lazima niwasiliane na mwenzangu kwanza, nishirikishane naye, nikubaliane naye, alafu baada ya hapo nitawaeleza.
Sawa sawa.
Naweza nikakubali alafu, lakini naamini ni jambo jema tu, lakini lazima kwanza nipate kibali kutoka kwake.
Sawa sawa.
Yeah. Yeah, that's very good. I love that.
Nashukuru.
Lakini tunakutegemea sana. Yaani wewe ndo kila kitu kwetu.
Actually, maandiko yanasema kwamba apataye mke apata kitu chema, tena apata kibali mbele za Bwana.
Amina.
Amen.
Tafsiri yake ni kwamba Bryson, kibali ambacho Mungu yumkini alikuwa anakupa kabla hujapata mke ni tofauti na atakapokupa baada ya kupata mke. Mimi mke wangu amekuwa baraka sana baada ya kuingia kwenye ndoa. Amekuwa baraka sana. Kwa hiyo hiyo ndio tafsiri yake, apataye mke apata kitu chema, tena apata kibali mbele za Bwana.
Sawa.
Mimi niwashukuru sana jamani. Niwashukuru sana sana na mke wangu atafurahi mno akija kusikia jambo hili. I'm sure she'll be very happy for you.
Sawa, tunashukuru sana.
I see, asanteni sana.
Tunaomba.
Basi nishukuru. Mimi niwashukuru sana jamani. Asanteni sana sana.
Haya.
Yeah.
Tunashukuru pia.
Haya.
Hivi mpenzi wangu nikuulize swali. Eh? Hata kuosha vyombo kweli huwezi? Eh? Kuosha vyombo? Dodoki tu unaosha, umekaa tena unaosha unashindwa jamani. Sio kudeki ndani sasa hivi huwezi. Kufua nguo huwezi, hata kupika. Nitakuwa mgeni wa nani?
Bwana, nimekwambia mimi sijisikii vizuri. Sasa kama tunaweza tubadilishane. Beba la kwangu, nibebe majukumu yako.
Matusi hayo. Sawa, acha nioshe.
Vipi wewe?
Tena bwana nimekuona.
Imekuwa sasa. Natokea hapa nyuma hapa. Tulikuwa na jumuiya.
Ndio.
Sasa nikawa kukawa na roho mbili zinakinzana. Kuna moja ananiambia nipite njia ile ya kati, alafu na nyingine ananiambia nirudi na nirejee na njia hii.
Sasa hiyo roho hilo kwamba upite huku. Hiyo kwa inanifuata mimi.
Nini tena?
Uko nyumbani? Ni mtihani. Bana shemeji yako. Shemeji yako bana toka amepata ujauzito. Imekuwa ni tatizo. Sio kupika, sio kufua. Sasa hivi kaka hata kuoga mwili wake, yani kuoga mwili wake nimuogesha kaka. Kweli ndio mimba zinakuwa hivyo kweli kaka? Unacheka tena? Unacheka kaka? Ah.
Weze vipi bwana?
Nini sasa? Mbona unacheka sasa?
Weze vipi? Weze unafeli wapi?
But this is serious nakwambia for.
Wewe kila siku hivi mdogo wangu unafeli wapi wewe? Hebu niambie wapi unapofeli mdogo wangu? Hiyo ndiyo kawaida ya wamama wajawazito. Mwanamke mwenye ujauzito ana tabia tofauti na akiwa mwanamke tu wa kawaida. Ndio hulka ya mwanamke mjamzito. Bwana unafeli wapi bwana? Sikia mdogo wangu.
Ah.
Hayo unayozungumza madogo sana hayo. Mimi wa kwangu ilikuwa balaa.
Na alikuwaje?
Yeye alikuwa anataka nisioge siku 3 mpaka 4.
Oh. Unalala bila kuoga ndani?
Ehe. Nikipanda kitandani ni makwapa ya makwapa. Kwenye ananusa kama panya. Unacheka vipi?
Acha utani bana.
Mimi nakwambia tabia. No, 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 listen to me. Nakwambia tabia za mwanamke mjamzito. Ananusa kama panya. Apate usingizi. Sasa akiamka usiku wa manane, kama huku harufu imeisha, anahamia harufu kapa ili huku. Hivyo hivyo. Hiyo ndo tabia ya wamama wajawazito. Hilo lako dogo sana ndugu yangu.
Bwana John Momoto kunipa faraja.
Ngoja nikuulize swali. Wakati sio mjamzito, hayo alikuwa hayafanyi unayosema hapo?
Alikuwa anayafanya yote.
Sasa unaona tatizo liko wapi bwana? Unafeli wapi mdogo wangu?
Sio kufua, sawa? Wala kudeki ndani. Hakuna sasa hivi. Yaani kaka, najuta kuoa, najuta.
Unasema?
Najuta kuoa. Yaani ningejua hata nisingeoa. Kweli kabisa. Najuta.
Ngoja kwanza. Unachokisema kinatoka katika kinywa chako kabisa na akili yako inafanya kazi sawa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Ah. Kwa hiyo unajuta kuoa sasa.
Kabisa. Najuta kuoa kaka. Kwa lile mle ndani mle. Ah kaka hapana.
Basi bwana, mimi nimekugundua bwana. Lakini mimi nakutakia heri. Huyo mke wako mtunze, nenda naye polepole mpaka ashushe mzigo wake. Akishaushusha mzigo wake utaona mambo yote yamebadilika.
Kaka upendo umepoa wote. Yaani ule upendo wote yani kwa kweli.
Utarejea bwana.
Safari mimi nimeahirisha, siendi tena.
Tutembeleane. Tembeleane bwana.
Kaka.
Bwana msalimie mama. Msalimie.
Siendi nyumbani tena shaga hili. Siendi nyumbani. Acha nikazua kwenye kijiwe huko.
Darling, Chakula tayari.
Kwa chakula gani? Wewe ni mpumbavu. Kuna chakula mimi humu? Najaza chakula kwenye friji na kama nakula na mtoto wako hapa hivi. Si ndio? Wewe mjinga kweli wewe. Pumbavu kabisa. Nakula nini sasa? Unataka kunipa chakula gani?
Bryson.
Chakula gani cha nipo?
Hey. Hey.
Baby, nilikuwa nimekumisi nikwambie.
Ungenimisi ungenitafuta.
Mimi nilikuwa nakupigia simu toka juzi, hujapokea.
Umepiga lini simu? Juzi juzi jana mimi nilikuwa dukani hujapiga simu. Penda huko.
Kia Mungu majaribu. Aha, niambie tuna kumuona mama siku gani?
Mama taenda kumwona jana.
Nani?
Anapiga huyo mwanamke. Sio anataka nini? Yaani mwanamke asikii.
Okay.
Ah.
Hello?
Halo? Naomba kuongea na mwenye simu.
Uko busy?
Busy.
Mhm. Ulikuwa unasema?
Sawa, mtoto anaumwa.
Ah, okay.
Umemwambiaje?
Niambie uko busy.
Na alikuwa anasemaje?
Eti mtoto anaumwa.
Eti mtoto anaumwa. Kwa hiyo mimi daktari. Ah. Ye badala achukue hiyo mtoto wake sijui kinyago hicho akipeleka hospitali anipigie simu mimi niache kula raha zangu.
Yaani
Wewe.
My son, be strong. Utapona tu, sawa? Takuombea utapona. Mamako nipo. Tahakikisha napambana mpaka unapona. Haijalishi tunapita kwenye mapito gani, lakini utapona tu. Ngoja nikupe dawa. Si unajua dawa ilivyo tamu eh? Dawa ni tamu kweli kweli. Kunywa, kunywa. Wow. Love you. Najua utapata nafuu kesho tu. Sawa? Kesho tu utapata nafuu. Okay. Kaa hapa. Sawa. Nataka nikamsalimie baba. Habari ya sasa hivi darling. Baby. Nakusalimia. Sweetie. Tafadhali. Please nakuomba. Usiwe hivyo. Na kama kuna kitu nimekukosea, Naomba unisamehe na uniambie kuliko kuwa na hali kama hii. Mimi nimechoka haya maisha, nimechoka. Natamani urudi wewe Blai wangu yule wa mwanzo. Please mume wangu, rudisha furaha kwenye ndoa yetu. Baby.
We. Mbona usumbufu? Eh? Mbona kelele? Asipumzike mtu? Ah.
Blai.
Wewe upumbavu huo. Wewe mjinga nini? Blai nini?
Maisha haya mpaka lini? Nimechoka mimi. Nimechoka, nimechoka jamani, nimechoka, nimechoka. Mungu, Mungu, Mungu nakuomba unione huruma mimi. Ndoa yangu imekuwa chungu. Naomba urudishe furaha ya ndoa yangu Mungu. Naomba unirudishie Blai wangu yule wa mwanzo. Mungu nakuomba ninusuru. Uvumilivu wangu umeishia hapa. Nashindwa, Mungu nisaidie. Moyo wangu unavuja damu kwa sababu ya mateso ninayopata kwenye ndoa yangu. Nikumbuke Mungu. Nikumbuke mimi mwanao. Mungu nisaidie.
Muda umeenda sana. Safi mwanangu. Emlete hicho chakula. Changamka. Muda umeenda sana. Okay, weka hapa.
Mami ndo na njaa sana.
Una njaa eh? Hutaki kumsubiri baba?
Baba tena.
Hey, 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 you guys.
Darling.
Look at you, look at you.
Ah.
I love you, darling.
I love you too.
Love you.
Wow,
Karibu.
Hey.
Zawadi.
Huyu naye anadeka.
That's my girl. That's my girl. Yeah, you look good.
Baba Zawadi.
Karibu.
Where are you? Yes, nimekuletea zawadi, darling.
Zawadi mimi.
Nimekuletea. Nimekuletea zawadi. Serious. Come here, come here.
Baba akakuletea zawadi bwana.
Come here. I love you. That's my girl. My beautiful mama. Hi, darling. You know what?
Karibu mume wangu.
Nimewaletea watata, nimekuletea.
Kweli? Kweli? Basi naomba nianze kuiona mimi.
Mimi kwanza. Mimi mami. Mami
Hey, Sophie,
Wewe.
mimi, mimi mami.
mama kwanza bwana.
Sawa
Mama.
Mimi mama.
mami.
Yeah, mom first.
Mimi.
That's my baby.
Yeah, I'm telling you. I know you love this, right?
Very, very much.
And you love this as well.
Wow, asante daddy.
Look at you. I love you guys.
Nimependa zawadi.
Thank you.
Asante mume wangu. Ulijuaje nina hamu na pipi? Muda
Baba nimependa
Nakujua.
mrefu sana.
zawadi baba.
Wewe ni mke wangu nakujua. Guys, nina njaa.
Karibu.
Nina njaa ya ajabu, serious.
Ugali.
Baby, mara nyingi tunawasiliana kwa njia ya simu. Na shida yako yote ile unanifahamisha. Baby na shida hii. Baby na shida na 50,000, si nataka niende Kariakoo. Mara ngapi unanifahamisha? Leo kumekuwa na shida gani ambayo unashindwa kunifahamisha? Tena kwa kunisisitiza kabisa, tuonane. Shida gani hiyo?
Kwa ile kwambia kama shida yote inaweza kumalizika kwenye simu nani?
Yale mengine ulikuwa unafanya nini? Eh? Ulikuwa unipigie simu wewe? Okay, now fine, tell me, shida nini?
Shida yangu na mimba yako.
Wow. Oh. Mimba. Sasa jambo jema hilo. Jambo la heri kabisa mama. Ah, mpenzi wangu. Si tunapata mtoto? Ukipanda tegemea kuvuna mama. Eh? Ha.
Sasa kinachokuchekesha nini?
Nimefurahi.
Wow.
Nafurahi kupata mtoto.
Unafurahi nini? Hebu rudi kwanza.
Ah, kupata mtoto.
Kupata mtoto, tulikubaliana kupata mtoto. Ha? Mimi na wewe tulikubaliana kupata mtoto. Hebu kuwa na akili bwana, hebu komaa.
Nikuulize swali. Nikuulize swali. Unapopanda unategemea kuvuna. Kwani upande usitegemea kuvuna?
Kuvuna nini?
Nategemea kuvuna mtoto. Oh, wewe mama vipi?
Mimi sasa siko tayari kupata mtoto na mbangu kibao na biashara zangu kibao. Kwa hiyo sasa hivi kutegemea mtoto, sawa.
Hujafurahia kabisa?
Siko tayari kupata mimba ama siko tayari kupata mtoto.
Okay. Okay. Kwa hiyo unataka kutoa mimba, si ndio?
Ndio hivyo.
Unataka kutoa mimba?
Ndio.
Okay, shilingi ngapi?
Milioni 1.
Milioni 1. Kesho asubuhi uchukue.
Haya poa.
Basi nenda mama, nenda.
Kwani sikia nabaki? Tena sikia, kesho nakuja kuichukua. Ole wako nifike nikute haipo.
Nenda, nenda mama, nenda.
Wacha nisikia nabaki.
Nenda. Ah. Unaona Dadolisi vitu hivyo.
Ndiyo ndugu yangu, karibu.
Ah.
Karibu sana.
Naona vitu vya ukweli hivi.
Nimekuwekea vitu vyako hapa.
Ah.
Karibu sana.
Hii hapa kali hii. Hii.
Umeikubali?
Ai, ya ukweli.
Iko vizuri. Kivaa utapendeza.
Iko fresh.
Ndiyo. Karibu.
Asante.
Mambo.
Poa.
Karibu mteja, karibu.
Samani, samani. Sasa hizi.
Salama.
Mambo.
Poa.
Samani, unaitwa nani?
Viki.
Viki. Ah, Viki. Viki we mzuri. Samani dada, samani. Viki, samani Viki. Unaweza kanipata namba yako?
Yeah.
Da. Niandikie. Asante, asante.
Haya.
Samani Viki, unaishi maeneo haya?
Ndio.
Maeneo haya?
Yeah.
Ah, Viki. Kweli? Haya, asante.
Haya.
Hey, don't tell me that. Really? Don't. Oh, darling, come on. Ah, yes. Sorry, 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 mke wangu, sorry.
Oh, daddy, naongea na mama. Ongea na mama, daddy, please, ongea na mama. Please, daddy, ongea na mama.
Mbona unanisumbua, darling?
Ah, mimi daddy. Daddy, na mimi naongea na mama.
Please.
Please, mama.
Okay, wait. Darling, listen, I love you, you know? I love you, I love you, I love you. Yeah. Ananisumbua. Okay, say hello to her. Just a bit, right? Good.
Hello, mami. Mimi mzima. Unakuja lini mami? Nimekumisi. Eh.
Enough, enough, darling. Okay. Yes. Really? Okay.
Viki.
Niambie.
Viki.
Niambie mpenzi wangu.
Mwaka kama sijafa huu.
Ah, ushaanza mambo yako.
Ah ah, we mtoto hapana. Huu mwaka uishi na kufa.
Na bado si unajua mambo yangu.
Mm?
Ila baby, nikwambie kitu.
Aha.
Mwaka huu nataka uninunulie kiwanja.
Mhm. Mhm.
Nataka uninunulie gari.
Mhm.
Nataka unijengee nyumba.
Ah.
Alafu yani sijui nikwambieje. Yani nataka yani ilo gari utakalonunulia, yani hatari.
Mm.
Alafu si unajua mimi mambo yangu mashauzi kibao.
Nilijua hilo.
Sasa mtoto mzuri kama mimi jamani, napanda madaladala kila siku, nategemea nini?
Nilijua tu. Nilitambua hilo kwamba lazima linakuja, lakini sikiza nikwambie. Mimi kwako nitafanya chochote kile.
Kweli?
Yeah.
Oh, jamani. Yaani nitafurahi sana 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 sana.
Shaka ondoa. Au sio? Ah.
Ndio maana nakupendaga bibi wangu.
Hebu cheka tena. Oh. Oh. Ehe. Eh. Kumekucha.
Nini tena?
Kumekucha. Kumekucha. Kuna watu hawajui kukataliwa sijui. Yaani mwanamke unakataa, yaani kila unapomwambia ni hakuelewi. Hivi watu wengine hawajui maana kukataliwa.
Nani huyu?
Yaani kuna wanawake yaani anataka, yaani anang'aniza mtu hata kama umpende anang'aniza. Kama mtu hakutaki unachana naye. Ah! Ah ah. Ah, hebu sikiliza wewe. Msikilize. Msikilize wewe. Watu wengine sio anakuwa yani ah ah. Ha.
Mume wangu, nisamehe basi mume wangu, naomba urudi nyumbani, mimi naumwa jamani. Natamani angalau ningekuona, lakini pia mwanao amekumisi sana. Please mume wangu.
Mume wangu, naomba urudi nyumbani. Nimekumisi. Na hata mwanao pia amekumisi. Yaani ungejua mimi sipendi mitoto.
Nini? Nini? Hapa tunazungumzia mtoto, tunazungumzia mke. Eh? Hivi kumbe wewe ni mpumbavu eti, si ndio?
Mpumbafu mwenyewe. Kama ungekuwa na akili usingeitelekeza familia yako na mwanao ukaacha kumhudumia mtoto wako kwa sababu ya mademu. Umenielewa?
Kimya. Nitakutandika makofi, nitakufumua, nitakufumua. We mshenzi nini? Kumbe ni mjinga kiasi hiki. Yaani mwana mtu ana akili kumbe ni mpumbavu kiasi hichi.
Labda sikiliza nikwambie. Bia nimekunywa, chakula umenunulia na hela umenipa.
Wewe ni mpumbavu wewe. Hivi wanawake wengine wajinga eti?
Mume wangu,
Nini?
naomba nisaidie, naumwa sana.
Sasa kama unaumwa nikuulize swali. Mimi ni dokta. Si uende hospitali ukatibiwe?
Siwezi, sina hata nguvu, naomba nisaidie. Hivi kwa nini unanitreat kama mbwa? Nami ni binadamu, naomba nisaidie.
Sina muda wa kupeleka hospitali. Sawa? Kama utashinda kujikaza kwenda hospitali, sina muda huo. Kuna jingine?
Basi naomba ubaki na mtoto ili nijivute vute, nitapata msaada huko mbele nifike hospitali.
Kwa nini nimekuwa mlezi wa mtoto, si ndio? Mimi mlezi. Naomba uongee unanichelewesha. Nataka kutoka. Kuna jambo jingine? Nataka kutoka.
Nisaidie mume wangu, nitafia hapa.
Kufa. Kwa utakuwa kwanza kufa, shakufa ngapi? Kufa. Ha. Unaogopa kufa? Kufa. Washakufa ngapi? Wewe utakuwa wa kwanza?
Ndio hivyo shemeji. Yaani inapata wiki sasa hivi. Brian hajarudi nyumbani. Hajui tunaishije, mtoto anaishije. Yaani hatamani hata kujua hali yetu. Shemeji, unajua ananitesa sana. Hebu mwangalie mtoto. Hataki hata kuulizia habari za mtoto wake. Unajua nimechoka shemeji. Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka kiukweli. Sijui hata nini hatima ya maisha yangu. Brian ana mateso sana. Ana mateso, yani hata ninavyoona hivi hivi wawili hivi, roho inaniuma sana. Sio Brian wangu yule wa mwanzo.
That's so
Sijui amepatwa na nini.
That's too sad, right darling?
Yeah, pole.
Yeah.
Pole sana.
Asante dada.
Kila kitu kitakuwa sawa. Kikubwa ni kumtegemea Mungu, kusali, kuomba. Mume wangu atazungumza naye.
Yeah. Nitampigia simu. Leo nitampigia simu. But darling, nipe simu yako nipigie mara moja. Give it to me.
Yeye hapa mume wangu.
That's too sad. No. Naita tu apokee. Ngoja. No, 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 it's okay, it's okay. It's okay. Nitampigia tena, right? Yeah.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa.
Darling.
The number you're calling is currently not reachable.
Saizi ndo hapatikaniki kabisa.
Yeah.
Bye.
Usijali.
Anyway, iko hivi. Mi nitaacha mambo yangu yote leo. Nihakikishe namtafuta Brian mpaka nampata. Kwa hiyo haya mambo yatakwisha, don't worry.
Sawa.
Nakuahidi hivyo.
Nashukuru.
Asante.
Napenda sana hivyo mnavyoishi. Kiukweli mnapendana sana. Mungu awajalie upendo wenu udumu.
Usijali, kila kitu kitaenda sawa. Mume wangu atazungumza naye.
Yeah.
Nashukuru sana.
Karibu.
Jamani, endeleeni kupendana hivyo hivyo.
Hata wewe yako yatakuwa sawa. Kikubwa kumtanguliza Mungu.
Amina.
Karibu.
Haya.
Sophie! Sophie! Mlete mtoto. Mwanao amekuwa.
Yeah, amekuwa sana. Anafaa kuwa shule huyu.
Kabisa. Kila kitu kitakuwa sawa, usijali.
Sema ndio hivyo. Bye. Mwage dada basi.
Bye.
Ndio nitakubeba.
Aya, mwage na babu.
Mwage na babu.
Bye.
Bye.
Love you. Okay.
Haya,
Jamani,
Okay,
bye.
karibuni.
asante, asante.
Mwenzio jana mwenzio nimenunuliwa basikeli nzuri kweli kweli, alafu kubwa hiyo, mwenzio naipenda. Hivi baba yako anakuleteaga zawadi kweli? Kwani babako yuko wapi?
Sijui.
Hujui? Basi mwenzio baba jana kaniletea basikeli nzuri ambayo naipenda kweli yani. Yaani basikeli hiyo ina kila kitu, basikeli nzuri. Wewe hujui tu. Kwani babako akuletea zawadi hata moja kila siku?
Kama mwanamke ulikuwa wapi?
Shika bakeli.
Shikamoo baba.
Kwani ulikuja?
Hilo sio jibu la swali nililokuuliza. Nimekuuliza hivi, ulikuwa wapi?
Ah, unajua mume wangu nilienda pale kwa shemeji John pale.
Alafu unajibu tu nilienda kwa shemeji John. Wewe mwanamke ni mpumbavu. Wewe ni mpumbavu. Hivi unatumia akili wewe?
Bye.
Eh? Unatumia akili? Mbona kwa mjinga kiasi hicho? Aya, kwa shemeji John unataka ndo akuoe, si ndio?
Bye. Unanikosea heshima. Yule ni shemeji yangu, anioe shemeji yangu. Brai, umefika mbali sana. Hivi unafikiri ningefanya nini? Unakumbuka una siku 7, wiki nzima hujarudi humu ndani. Unataka mimi nifanyeje sasa?
Wewe sikiliza. Nakwambia sasa. Iwe mwanzo na mwisho. Sitaki kusikia maswala ya John humu ndani. Sijui nani, nakwambia hivi tena ukome.
Keli, mimi naondoka.
Hey, nakwambia hivi iwe mwanzo na mwisho. La sivyo. Hey, la sivyo.
Mume wangu, nisikilize, sikiliza. Mimi sipendi
Hujanijua.
Si uondoke. Kwani umelazimishwa kaa? Si utoke. Ondoka. Au mimi niondoke? Tunakaa kujizaliza, tunajilizaliza. Kaa hapo na hicho kinani kibegi chako hicho. Pumbafu nini?
Utakuja kunikumbuka kwenye maisha yako.
Kumbuka wewe Nyerere.
Nakwambia kabla sijashuka kaburini utanikumbuka kwa haya mateso unayonipa.
Shuka. Pumbafu nini?
Mume wangu nakuomba, mume wangu jamani, usiondoke mume wangu jamani. Mtoto amekumisi mume wangu, nakuomba jamani.
Ah, baba. Ah, hongera. Ah.
Yeah. Actually, hii ni kazi ya shemeji yako. Yaani nikiwa niko safari, shemeji yako nilimtumia kiasi cha fedha kwa ajili ya kazi nyingine kabisa. Hakuniambia. Na kimsingi hata ile eneo wakati analinunua mimi nilikuwa sijui. Nimekuta amenunua, nimekwenda safari, nimekuta yuko kozi ya 6. Unajua nilibaki nimeshangaa.
Ah.
Na hii nyumba ni kubwa kuliko ile ninayoishi sasa hivi.
Ah, ni sahi.
Yes. Na sio hapa tu. Kule Mbozi Shilala kuna project kubwa kama hii. Na hivyo hivyo nilikuwa nimetoka. Narudi nakuta tayari ameshainua na ameshapaua kabisa.
Ah.
Sasa hawa wanawake, Bryson, ni very useful ukiwatumia sawa sawa. Mimi asingekuwa mke wangu, haya maendeleo nilionayo leo nisingefikia hapa.
Nini maana yake brother?
Maana yangu ni hii hapa, nakwenda straight. Wewe ni mwanangu kiroho kwa sababu nimekusimamia ndoa yako. Unamtesa sana yule mwanamke, humtumii inavyopaswa. Ile thamani ya mwanamke hujaiweka. Kwa tafsiri hiyo, imefika sehemu umemuona mke wako kama mnyama fulani. Bryson, shida yako humthamini yule mwanamke, anateseka. Umesahau kitu kimoja Bryson, kwamba kipimo unachompimia mtu ndicho utakachopimiwa.
Aha.
That's biblical.
Aha, brother. Sasa sikula hiyo laana hiyo.
No. Mimi sio kana kwamba nakulaani Brian. Matendo yako ndiyo yanayonena. Matendo yako ndiyo yanayokulaani dhidi ya mke wako.
Sema ni brother, mimi tu nikwambie ukweli. Fresh mimi nitajirekebisha basi, yaishe tu hapo. Sababu nao ushaanza kutoa mambo mengi, unaanza kuongea masuala ya laana sio nini.
Mimi nafurahi kama kweli utajirekebisha.
Sawa fresh, hamna shida.
Basi mimi bado nipo namsubiri shemeji yako hapa.
Sawa.
Na nadhani tutaangalia namna.
Mimi naenda nyumbani.
Sawa.
Eh.
Wewe hivi mwanamke una akili wewe? Eh? Mbona kwa mambo ya ajabu? Yaani hivi wewe kwa akili zako timu. Hivi wewe mwanamke unaweza kwenda kutoa siri zako za ndani kwenda kumueleza mwanaume? Una akili kweli wewe?
Hizo siri za ndani nimemwambia nani?
Umemwambia nini John wewe?
Sasa unafikiri mimi ningefanyaje?
Kwa hiyo ndio msaada wako?
Wakati unajua yule ni msimamizi wetu wa ndoa, ningemwambia nani?
John ndo mtu sahihi kumueleza matatizo yako ndani, si ndio? Kwa hiyo hata ya chumbani unamwambia, si ndio?
Ndio.
Wewe ni mpumbavu, huna akili. Mwanamke anatumia akili. Ni mjinga wewe.
Mimi sio mpumbavu kama unavyofikiria. Sema hilo fungu unaniweka wewe. Mimi ni mwanamke jasiri tena mwenye akili zote zilizotimia.
Ujasiri upi? Huna akili.
Unafikiri nitavumilia mpaka lini?
Una akili wewe? Una akili wewe? Pumbavu. Tumia akili, tumia akili.
Hello? James, listen. That's my business and please, sitaki mtu aniingilie kwenye biashara yangu. You understand that? Okay? Darling, you understand that? Sitaki na nataka unielewe kitu kimoja. Inapotokea masuala ya biashara yangu, mimi ndo najua machungu ya biashara yangu. I don't want to call again. Pumbavu huyu.
Nini shida tena?
Trust me. Yeah, ametaka pesa aliyohitaji, nimempatia pesa yote. I told you yesterday, right? Then sasa hivi ananiambia kwamba bado si, that's foolish, sifanyi hiyo biashara. Alafu kuna mpumbavu mwingine. Bryson. Bryson, nampigia simu Bryson, he don't pick my phone.
Raisa?
Aha. Nikamfuata mpaka baa, nimemkuta kuna wanawake. Baa.
John, mbona nifuatia maisha yangu John? Eh?
Kwa nini unaishi maisha ya namna hiyo Bryson?
Baby, kwani unani wako?
Mbona unafuatia maisha yangu John? Kwa unafuatia maisha yangu? Mimi naomba iwe mwanzo na mwisho. Naomba uniache. This is my life. Do you understand me? It is my life.
Sikia. Sikiliza kwa makini. Huyu ni mume wa mtu.
John,
And listen, kuanzia sasa jua huyu ni mume wa mtu, anakudanganya.
can you keep quiet?
Hapana, nidanganyi.
Can you keep quiet?
Nampenda.
Can you keep quiet?
Baby, baby, baby.
Can you keep quiet? Go away, my brother. Go away.
Baby, nakupenda wewe.
Usiniharibie mapenzi yangu, sawa? Tena naomba ukome. John,
Baby,
Just leave me.
this is last warning.
nakupenda wewe.
Really?
Baby.
Last warning. I don't want to see you, okay?
Okay. Okay. Okay.
Go away.
Baby, baby. Achana naye mpumbavu tu huyo, hapana nakupenda wewe.
Okay? Hata ujinga ujinga nini?
Bryson mtu akunitukana mimi.
Pole sana mume wangu.
Nimebeba tumebeba mangapi?
Pole, najua. Lakini pole mume wangu.
Bryson. Bryson ananitukana mimi, Bryson.
Pole.
Bryson ananitukana mimi.
Calm down, calm down. Ni wanetu tutafanyaje?
Anasema kwamba mimi na yeye undugu basi.
Hapana mume wangu.
Bryson akusema hivyo leo.
Pole sana mume wangu. Ni wanetu, tutafanyaje? Tunatakiwa tuwaombee Mungu. Ni ujana unawasumbua.
I don't know. Hivyo mwanamke atakuwa anaishije yule? Namuonea huruma yule mwanamke. Sana.
Hata mimi namuonea huruma sana Nancy.
Anaishije yule mama? Listen darling, pata muda kwenda kumwangalia yule mwanamke mara kwa mara.
Sawa, nitafanya hivyo.
There is a problem. Ile nyumba ina tatizo. Bryson anatukana mimi.
Usihuzunike.
Hey.
Habari. Sawa, nipa pipi. Big bomb.
Kitu gani?
Big bomb.
Mambo.
Mamke.
Marahaba, jambo.
Asante.
Haya.
Haya, kere. Pipi yako hii hapa. Sikuwa nataka pipi? Yeah. Subiri nikwambie kitu. Shika. Okay. Sasa mwanangu, nakuombea kwa Mungu. Usije ukawa kama babako kamwe, sawa? Tena nakuombea kwa Mungu sana. Uje kuwa mume mzuri kwa mkeo utakapokuwa. Okay? Nakupenda. Haya, twende mwanangu. Twende nyumbani. Karibu Danema jamani.
Asante.
Karibuni. Shemeji karibu. Karibu shemeji jamani. Pita eti anavyochungulia.
It's okay, it's okay, it's okay.
Hadi jamani, karibu. Za nyumbani.
Safi.
Karibu na mimi.
Asante. Jamani.
Bonzo huniwezi.
Blai nabomoa nyuma mimi.
Twende, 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 twende.
Kula huko sasa.
Aha.
Nabomoa nyuma, nafumua hapo nyuma hapo.
Aha, twende, twende, twende.
Hadi nyumbani mwanzio ashangae.
Hapo lazima
Kwani ilikuwaje?
Umekutwa na nini Mama Kiligi? Umekonda, umeharibika, umebadilika. Nini shida? Hapana, hakuwa hivi huyu. Umebadilika. Cheki ulivyo. Nini tatizo?
Kwani ilikuwaje?
Kama wa Simba na Yanga.
Hapo wazi nyuma hapo.
Twende.
Hapo wazi nyuma hapo.
Twende, twende, twende.
hapa.
Hivi Danema, unafikiri mimi napenda kuwa hivi eh? Hata sipendi. Yaani hapa nilipo hata sijui ni kwa nini Mungu amenipitisha kwenye maisha kama haya. Kiukweli mimi mwenyewe nimechoka. Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka ya maisha. Sijui mwisho wake utakuwa ni nini. Ah, nimechoka na sijui nini hatima ya maisha yangu pia. Ah, nimechoka ndugu yangu. Nimechoka.
Ushafungwa, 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 ushafungwa. Hii hapa hii. Hii hapa hii. Nakwambia leo na leo
Shem, lakini bado lipo tumaini. There's still hope. Trust me, there is hope. Haijalishi umepita katika mabonde ya namna gani, malima ya namna gani, but all in all, there is hope. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa shemeji yangu.
Liko tumaini. Mwisho wa siku liko tumaini. It doesn't matter. It doesn't matter.
Cheza hii, weka hapa.
Hapa. Ah, twende.
Wanne wanne, si ndio?
Eh.
Hapa mje 10 hapa.
Naomba.
Mje 10 hapa.
Okay. Nimekuelewa shemeji yangu. Nashukuru sana. Najivunia nyinyi. Nawapenda jamani.
Lakini nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
Nafikiria tuchukue simu tumpigie mume wake, tumwambie tuko hapa, tumemkuta mke wake amefariki. Nadhani hii itasaidia.
What? What? Darling. Unaua.
No baby.
Ya, yupo sahihi. Mwache afanye kama alivyokusudia. Yupo sahihi.
Really?
Yupo sahihi. Sasa itabidi upige wewe.
Me?
Yeah.
Darling, I've been calling and calling, calling and calling, but the man is not picking my phone.
Baby, you can use my phone. Maybe atapokea.
That's brilliant. Brilliant idea, yes. Me.
Hata mje 10. Shafumua nyuma tayari.
Huyu atoboi. Haya. Weka pale inashinda.
Nyingine. Ngoja, subiri, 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 subiri.
Tulia sasa hapo hapo.
Namba mpya hii mama hela.
Hapo hapo.
Eh, hello.
Hello. Bryson. Bryson.
Subiri, subiri kidogo, subiri. Ehe.
You can imagine, hupokei simu zangu brother, right? Hupokei simu zangu. That's why nikaamua kuchukua simu ya mke wangu kupigia.
John vipi? Mbona unapenda kunifuatilia John? Kuna shida gani tena?
Sasa listen to me very careful. Sijui uko wapi, sijui unafanya nini, lakini kwa hivi ninavyoongea na wewe, mke wako amepatwa na heart attack na hivi ninavyoongea amefariki.
What?
Yes, fanya haraka rudi nyumbani.
Nampenda sana Nancy. Nancy nampenda kaka.
Nahitaji ukatoe kiasi chote cha pesa kilichomo humu. Nitakwambia kwenye message.
Sawa.
Nia ubadilishe hiyo biashara uliokuwa nayo ili angalau uwe na biashara kubwa kidogo.
Alikwambia mimi nahitaji mtoto nani? Ha?
Mume wangu, naomba urudi nyumbani. Nimekumisi. Na hata mwanao pia amekumisi. Yaani ungejua mimi sipendi mitoto.
Naomba nisaidie, naumwa sana.
Sasa kama unaumwa nikuulize swali. Mimi ni dokta. Si uende hospitali ukatibiwe?
Siwezi, sina hata nguvu, naomba nisaidie. Hivi kwa nini unanitreat kama mbwa? Nami ni binadamu, naomba nisaidie.
Yuko wapi? Yuko wapi kaka?
Are you out of your mind?
Yuko wapi kaka? Yuko wapi mke wangu?
Look at her. Hivi kweli, kweli.
Mke wangu. Kumbe hajafa, hajafa.
Ulitaka afe? Ulitaka afe? Wewe mwanaume aina gani wewe? Ujisikie aibu? Hebu mwangalie mkeo. Mwangalie huyu mtoto. Mwangalie tena huyu mke wako. Alikuwa hivi kipindi unamfuata? Alikuwa hivi? Angekuwa hivi wewe ungemfuata? Ujisikie aibu? Nyinyi wanaume mna nini? Mambo ya ajabu kabisa unafanya. Unaleta, unawadhalilisha wanaume wenzio.
Shemeji, inatosha, inatosha sasa.
You are a fool. You are a fool. Foolish. Kweli.
Kaka, na mimi ni binadamu.
Look at him. Look at him. Look at him. Look at him. Kweli.
Mke wangu. Naomba unisamehe.
I'm sorry. I'm sorry. I'm very sorry.
Brother, kaka, sikiliza kaka, samahani kaka.
I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Brother?
Naomba unisamehe kaka.
Sorry.
Kaka, nielewe.
Sorry. Let's go.
Shemeji, mnachokifanya mnakosea, nimekosea kweli. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Naomba unisamehe.
Brian.
Naomba unisamehe.
Brian, Brian. Hebu mwangalie mtoto wako Brian. Mwangalie mtoto wako jinsi ulivyomtesa. Anaishi kama hana baba. Anaishi kama chokoraa na wewe upo. Brian.
Naomba unisamehe mke wangu.
Umemkosea Mungu Brian. Umekosea na familia yako. Ninakwambia utubu hiyo dhambi.
Naomba unisamehe.
Utubu. Umenitesa jamani. Umenitesa jamani. Ni bora ungeniua. Ni bora ungeniua tu. Kuliko mateso ulionipa, umenitesa sana. Umenitesa sana Brian.
Naomba unisamehe.
Wewe ni mnyama nakwambia.
Naomba unisamehe.
Wewe. Wewe. Ni mnyama wewe, ni mnyama wewe, Brian, wewe ni mnyama wewe nakwambia wewe.
No.
Wewe ni mnyama Brian.
Naomba unisamehe.